Hautumiwi.
Kasi yake ni hii, mpe huyo. Ya Muhammad ni tofauti na hiyo unaleta.
Tofauti sana.
Hiyo unaleta ni nyingine, lakini wewe nimeona wewe huamini Biblia wala senti moja katika Biblia huiamini, na hakuna Mkristo ataamini Biblia baki akiwa Mkristo, kwa sababu Biblia inafundisha Uislamu. So wewe ungeiamini Biblia ungekuwa Muislamu, ndio unaona hauwezi kuiamini. Sikiza habari ya Muhammad. Habari ya Muhammad ni nyingine tofauti. Qur'ani 3:31.
3:31 Qur'ani baba inasema
Ukiamini tu Muhammad, sikiza habari itakayokutokea wewe. 31.
3:31 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Naam. Sikiza, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi Muhammad.
basi nifuateni.
Ukimpenda Mungu unaambiwa umfuate Muhammad. Ukifuata Muhammad unapata nini? Teremka.
Inaendelea kusema hapo Mwenyezi Mungu
Hapa Mwenyezi Mungu ukifuata Muhammad atakupendeni.
atakupendeni
Kwanza utakuwa wewe ni kipenzi cha Allah. Malizia.
na atakufurieni madhambi yenu.
Na Mungu atakuondoleeni madhambi yenu. Maanake ukifuata Muhammad, Mungu anakuondolea madhambi. Ukiondolewa madhambi utaenda wapi? 43:68 Qur'an.
43:68 inasema.
Mzee wangu mzuri sana. Kumbe Wakristo muiamini hii Biblia. Kama mungekuwa mnaiamini tungekuwa tuna kazi.
Haya, alafu hao watoto jamani, hebu watulie pande moja.
Hebu songeni kidogo watoto hapo
Hebu tulieni hao watoto. Na inasema, haya sikiza.
Najua wote ni Waislamu.
Wale wanapata Muhammad wanaenda, unajua you can't serve two masters at the same time. Na inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo.
hamtakuwa na kuna maswali niko nayo kaka mawili hivi matatu. Manake kuna kitu nashangaa watu wanaenda haja wanatumia karatasi. Hiyo napigana nayo vita sana. Nataka nijue nani alifundisha watu hiyo. Biblia inafundisha watu watumie maji na Qur'ani inafundisha watu watumie maji. So nashangaa sana mtu akienda na tisho kwa haja, wakati tisho haitoi uchafu, tisho inabakisha. So nataka nijue walitoa wapi hao mafundisho. Hiyo ni maswali niko na. Hii mambo ya kuzika watu na suti na kuzika watu na sanduku, nataka nijue mlitoa wapi. Na ndio nasema nyinyi sio wafuasi wa Yesu. Nyinyi katika imani yenu mnaamini Yesu alikufa na mnaamini alifungwa na kitambaa, hakuwekwa kwa sanduku. Lakini nyinyi kwa sababu sio wafuasi wa Yesu, mtu akifa mnaweka sanduku na mnanunulia suti. Suti inaletewa watu wako hai. Hiyo nataka uniambie mlitoa wapi mafundisho? Safiri baba.
Na inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo ambayo ni siku ya Kiyama, wala hamtakuwa na huzuni.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao, sikiza, waliziamini aya zetu, maanake waliamini Qur'ani
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi,
Ingieni bustanini peponi, maanake paradise. Waislamu wanaenda paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Nyinyi na wake zenu. Nataka andiko moja kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, Wakristo wataenda wapi siku ya mwisho? Mpe maiki.
Anayo
Wakristo wanaenda mbinguni.
Wapi andiko Wakristo wataenda mbinguni? Ikionekana tunakuwa Wakristo hapa hapa. Andiko moja ipatikane kwa Biblia ama kwa gazeti, Wakristo wataenda mbinguni hapa hapa, tunakuwa Wakristo hapa saa hii. Andiko moja tu ipatikane, Wakristo wataenda mbinguni au Wakristo wataenda paradise ama wapi? Hapa hapa tunakuwa Wakristo. Tupatie hiyo andiko.
Ngoja weka tu hapa kidogo. Hata sita kuingiza kwa mfuko.
Na kama kuna bishop, kuna bishop au pastor ako na hiyo andiko Wakristo wataenda mbinguni, atupe hapa saa hii.
Ngoja.
Mpe mic.
haya. Unajua baba, pengine huyu haelewi sana. Hebu kuna Wakristo wengi sana wako hapa.
Ndio nimesema kama kuna bishop au nani ako na andiko Wakristo ataenda mbinguni, mimi nimesema kwanza maji ya kubatizwa ndio haya.
Hii ya mtaro hii kabisa.
Nabatiziwa hapa hapa, naenda kanisani.
Asante.
Lete hiyo andiko.
Tunaenda kwa hiyo mto wa sewage hapo.
Una hebu uliza tena, hebu uliza.
Nauliza, Wakristo wataenda wapi siku ya mwisho?
Wakristo siku ya mwisho.
Wataenda wapi?
Na mimi nakuuliza, hiyo siku ya mwisho
Naam. Naam.
itakuwaje?
Hiyo siku ya mwisho.
Itakuwa hivi 40 40 Qur'an. Kwetu sisi, yaani sisi Waislamu hatuna hofu.
40 40 Qur'ani inasema.
Itakuwaje 40 40 Qur'an?
Allahu Akbar. Unauliza tu, jibu ndio hiyo. 40 40 Qur'ani inasema. Naye baba inasema hivi, afanyaye ubaya
Yeyote ambaye anafanya maovu
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
atalipwa na hayo mabaya yake hiyo siku ya mwisho.
na afanyaye wema
Na yeyote anayefanya matendo mazuri,
akiwa mwanaume au mwanamke,
awe ni mwanaume au mwanamke, lakini lazima awe Muislamu.
naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi
Basi hao Waislamu wataingia paradise. Waislamu
waruzukiwe humo bila hesabu.
basi, Waislamu ndio wametajwa wanaingia paradise. Nauliza tena, Wakristo kwa Biblia nzima kuanzia Ufunuo mpaka Revelation, wapi Wakristo wataenda siku ya mwisho?
Takbir!
Allahu Akbar.
Hiyo tu tujibu.
Wakristo tu vile sija
Inasemaje hiyo ambayo umesahau? Inasemaje?
sema hivi, tunangoja Yesu Kristo kuja kunyakua kanisa.
Hakuna andiko ndani ya Biblia, na nataka kama kuna mchungaji ama bishop mahali inasema Wakristo wanamgoja Yesu, na ikipatikana leo mahali inasema Wakristo wanamgoja Yesu,
Maandiko ni mingi sana, ni vile tu siwezi kukumbuka nikwambie, lakini najua ya kwamba Yesu Kristo anakujia kanisa.
ngoja, hakuna hiyo. Ngoja, hapa si kuna Wakristo. Wakristo ni wangapi ambao wako hapa? Tusije tukawa
Hao watu wote wamejitari, wanajua hao watu wote wanajua Yesu Kristo anakuja kuchukua kanisa.
ngoja, Wakristo wangapi wako hapa? Nataka tu Mkristo mmoja.
Wanaogopa, wainue mkono, naenda mbinguni.
Oinueni, msiogope.
Wakristo mnaambia msio uoga.
Msiogope. Hebu kuja kaka, tunataka tu andiko moja.
Haya.
Yesu anakuja kuwachukua Wakristo au Wakristo wataenda motoni au peponi. Andiko moja jo. Hiyo miaka yote kaka anasema hiyo hakuna. So ni sawasawa unafanya kazi na hujui malipo yake.
Haipatikani.
Yaani wewe uko kazini, hebu fanya research, mpatie Biblia, fanye research.
Shika.
Wafanye research, utafute andiko moja Wakristo wanaambiwa watalipwa chochote na Mungu.
Chukua hii. Ama nikuongeze ingine.
Wewe ukiona mahali inasema watalipwa hii, niambie. Sasa tungechukua hiyo dini kitambo. Dini ya unaenda tu Sunday peke yake, unatulia kwa kiti na nini, unatulia, alafu unaenda peponi.
Siku ibada ya siku moja.
Nimetafuta hiyo andiko nikakosa mahali Wakristo wanaambiwa wataenda mbinguni, hakuna. Zamani mnaambiwa watu mtaenda mbinguni, kumbe hakuna hata hiyo andiko ya kusema wataenda mbinguni, hakuna. Kama uko nayo nenda unipatie pale. Tumetoa ahadi, mimi wa kwanza nitakuwa Mkristo. Ukinipa hiyo andiko huwa mtaenda mbinguni wa Kristo, tupatie pale. Isiwe ni maneno mnaongea ambao hakuna ushahidi. Na kama bishop yuko pia naye hapo atupatie. Bwana, hatuna wasiwasi. Bwana, sisi Waislamu tumetulia tu bila wasiwasi. Hebu niwaone Waislamu hapa tuko wangapi? Waislamu weke chini. Naona tuko wengi sana kumbe Waislamu.